Spotlight.
Yes, kuna Spotlight kwa mara nyingine tena tuko na Nyori Piano. Huyu bwana huyu. Haijapita siku, haijapita wiki, haijapita mwezi, lazima tuwe naye hapa ndani. Sasa leo nimembahatisha mitaa yake ambayo huwa anapenda sana kujidai. Huyu hapa Nyori, inakuwaje?
Kama kaa bro.
Uko vizuri?
Kabisa yani.
Mengi yametokea hapa katikati.
Kinoma yani. Da kabisa.
Sasa Nyori, unajua wengi huwa wanafahamu toka ulipoanza mpaka sasa hivi pale ulipofikia, si ndio? Ulianza kuwa dansa ambao unacheza sehemu mbalimbali za starehe, ukaja kuwa dansa wa Zuchu, ukaja kuwa dansa sasa hivi official Diamond. Wewe ni dansa official Diamond sasa hivi.
Yeah. Ndio.
Kwa nini umetoka kwa Zuchu au Zuchu naye bado bosi wako?
Ah, wote ni mabosi zangu. So lebo ni moja ile. Nikihitajika kwa Zuchu nafanya, nikihitajika kwa Diamond nafanya. Yeah, hawana ubaguzi. Ndio maana unaona dansa wa Diamond atacheza kwa Zuchu, dansa Zuchu atacheza kwa Diamond. Yeah. Nadhani tulikuwa tunasafiri wote tulikuwa naona. Yeah.
Hivi kwenye kudansi huku mzee wangu, mambo mengi sana wanatokeaga huku, tunaonaga fitina nini nini, mambo mengi sana. Hapo katikati pia kuna taarifa kwamba wakati upo kwa Chino pale mambo mengi yametokea. Wewe na Chino nini kimetokea?
Chino ndo nani?
Chino wana man.
Mimi SIMJUI Chino. Ni mwanamuziki au ni dansa?
Sikiliza. Unajua Nyori, hapo unatuchanganya unajua. Sisi tunajua kwamba wewe ulikuwa kwa Chino pale, umekaa pale baadaye ukachimba ukaona mambo hayaeleweki. Na juzi nilikuwa na Daddy Boy pamoja na Dogo Noma. Nikawa piga nao story wakasema, mshikaji tulikuwa naye hapa nini, sema mapepe yake nini hajatulia mwenyewe kaondoka, sisi hatujamfukuza. Kwa hiyo kusema hivyo kwamba Chino humjui, mimi unakuwa unanishangaza unajua.
Sasa kama ningekuwa najua si ningekwambia she. Hey.
Chino wana man, Chino wana man.
Ah. Hapa sasa nimekuelewa.
Kwa
Unajua, kwani nikwambie kitu. Unajua mimi ni kuna siku nimerudi nyumbani, nimekuta taarifa zake. Oh, mimi dogo nikimwona nampasua. Sio nitakapomwona popote mimi ugomvi. Mimi nakaa nyumbani ile ile sasa kuhama. Yeye kama anataka kuja kunipasua aje nyumbani. Oh, ameongea hivi, mimi kuna kitu ambacho nimeongea kibaya. Sio kwamba ni ukweli yani. Yaani hiyo ni imenyoka kwamba mjomba yuko hivi, yani hajanyoka ni kwenye mazingira ya mtonyo. Mimi sio chizi kama hivi unaweza kuondoka sema mwenyewe hela mzee. Huwezi. Yaani mimi from nowhere sasa hivi WCB nilikuwa kwa Diamond niondoke tu sure mimi sichezi kwa Diamond. Bro ananilipa vizuri. Sio unanielewa? Analipa vizuri. Kwa hiyo ungekuwa kuna mpunga mimi sasa ningebaki. Kuna vingine siwezi kuongea ningeviongea hapa. Oho.
ngoja kwanza. Yaani Chino ameenda kwenu akamwambia kwamba mimi nikimkamata Nyori mimi nita
Mimi niko zangu pale, maana yule jamaa alikuja kuniambia mimi sina masiara naye. Amekuja pale kaniambia oh, unakuaje Nyori fresh. Chino akaondoka sasa hivi hapa, sema sijui mkionana popote anaku hasa bro yule mimi kunipiga hawezi. Yaani yeye kunipiga tu, yani kunipiga mimi hawezi.
Chino hawezi kukupiga.
Hawezi.
Ana gang gang lakini ule.
Yaani mimi sijaongelea gang. Mimi nimeongelea yeye. Mimi Chino kunipiga hawezi. Sio unaelewa?
Yaani mpaka mmefikia huko kupigana, si kutishiana amani, ni kwa ajili ya ile interview ambayo ulisema ukamzungumzia kwamba mkono wake ni mfupi analegalega sana. Hivyo tu au kuna kingine?
Ndio hiyo tu. Hamna maana mimi hamna kingine ambacho labda nimemfanyia. Na mwanzo tulikuwa tunasalimiana fresh na kwaje bro kama kaa fresh kama kawaida. Sasa
Kabla ile interview.
nashangaa interview aka comment pale chini Mungu akubariki sijui nini nini alichosema kweli. Mimi nikaona bado nikachukulia anko bwana tunajua. Narudi nyumbani siku ndio nakutana na maneno. Oh kama mahindi, sasa mahindi nini bro? Kama ni kweli ni kweli. Jirekebishe. Yeah. Yaani kwenye ukweli ukiona kitu kimekiongelea basi jaribu kujirekebisha.
Na pengine pale hapa kwa mpo kwa Chino pale, wakati mpo pale wana Man Gang. Wakati umetoka wewe, wengine wangapi ambao wametoka nyuma yako baada ya kuona kama mjomba mbona kama
Madogo wapo kibao, unaona? Yaani wapo madogo wengine wapo kibao huko nyuma ni sio kwamba mchizi hivi hivi na hivi na hivi na ila madogo wanamuogopa. Mtu ukitaka mtu ajirekebishe usimuogope she. Mwambie ukweli. Bwana iko hivi iko hivi iko hivi.
kwa madogo wengi ambao wako pale kwa Chino wanamuogopa kwamba anko hivi na hivi, nashindwa kumuogopa, nashindwa kumwambia ukweli.
Usimwogope mtu, mwambie mtu yani bwana iko hivi, iko hivi, iko hivi ili ajirekebishe shehe. Hivyo.
Kwanza kabla ile interview, wewe nini kikufanya ukaona ukiachana maokoto sasa ukasema hapa inabidi niondoke hapa, future yangu mimi haiko hapa. Unajua kila mtu ana future yake na sehemu anayoiona. Kwa mfano kama Dogo Noma anasema future yake anaiona pale na hawezi kuondoka. Ila wewe baada ya kukaa pale ukasema hapa mimi future hapa sioni. Nini kikufanya ukiachana maokoto uondoke?
Mazingira tu. Mazingira yalivyokuwa tunaishi vile. Unajua mimi nimetokea maisha magumu sana. Sana. Maisha yote mimi nimepitia. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuishi maisha mazuri mimi hapa. Yaani ninyi na kwangu yani pakali kwangu mimi ukija kwamba mtu ukija ni pakali kweli. Sio unaelewa? Hivyo kwa hiyo nikasema hapa bwana inabidi nifanye mpango mimi ni sebenze ili niende, ila siku kama niliwakataa. Nilikuwa naenda kwangu japokuwa nilikuwa nalala chini. Naenda kwangu, nikitoka kwangu yani nikiamka hata asubuhi saa 6 naenda kwa Chino. Maana kwa sio mbali. Na nikitoka pale narudi tena hivyo hivyo, yani kwa mambo yako ni hivyo. Muda mwingine nalala pale pale. Imradi asione kama ile nimewatenga. Yeye anashangaa tu alivyoondoka tu mambo akaa ni tena ndio hivyo ashakuwa star, salama na kupana kama na kulamba. Mambo gani? Kona
Mimi nilivyosikia kwamba inasemekana wakati uko pale, yani shida ilianza wewe ulipoanza kufanya challenge au video sehemu zingine zingine. Yaani labda hapo kwa Alikiba huko kwa Zuchu, wakati alikuwa anaona kama huyu mbona mimi kama namuweza yuko chini yangu huyu. Hiyo ndio shida ilipoanzia hapo.
ndio shida ni kweli, shida ndio ilipoanzia kutokana na yule jamaa anataka kwamba kumiliki na kumiliki ni yeye. Sio unaelewa? Sasa hiyo bwana inakuwa da. Sio kweli kutokana na mwenyewe pale nalipa kodi. Kodi pale nalipa mimi 150,000. So uongo. Nalipa 150,000, najikalia mwenyewe chumba changu kimoja. Hivyo hivyo maisha mengine yanaendelea. Naendelea. Kwa hiyo ukisema mimi niache kufanya kazi kwa huku kwa sababu eti brother yupo ananisimamia, itakuwa sio kweli.
Kwa hiyo ndio sababu ya wengine pale ambao wako chini ya Chino wana Mangeng hawafanyi sehemu zingine yote zaidi yake.
Wewe ushaona amefanya wapi? Mimi hapa nisikufichi bwana, nakwambia ukweli. Mimi nimeomba wanangu, mimi nawalipa. Mimi hapa nawalipa, njoni tufanyeni challenge za bigi. Hata mbili tatu madogo anagoma. Haiwezi, brother unajua anko atafanyia hivi hivi. Mimi naona basi poa, haina noma. Ila wengine bwana tufanye tu. Tunaelewa. Kwa yani sio kweli.
Maana ujue unavyotuelezea na jinsi sisi tunavyoiona picha halisi ilivyo ni tofauti ujue. Tunamwona Chino kama ni mtu ambaye anapenda sana watu, anasaidia vijana wenzie, mara nyingi pia anasema kwamba anasaidia vijana wenzie nini, lakini unavyotuambia kwamba Chino mfuko wake kidogo uko mbali, naanza kufikiria mengi sana.
Brother, unamjua Diamond vizuri? Umeona Diamond? Kuna watu wanakwambia yule bwana yule, watu kibao. Pale hamna hela. Hata mimi mwanzo nilivyokuwa sijaingia mimi nilikuwa naamini. Bro, mimi nimeingia pale. Oh bro, hamna. Oh mjomba nikanyoka hivi yani. Kwa kila mtu ana roho yake. Mtu huku anaweza kusema mimi bwana mimi ni mtu fulani mtoaji mzuri sana. Natoa na yani hivyo yani. Lakini sio kweli muda mwingine. Muda mwingine tunakuwa tunaongea kwa sababu ya kujisafisha. Sio unaelewa? Mimi naweza nikasema mimi Nyori mtoaji hela lakini sio kweli. Sio unaelewa? Lakini ndio hivyo, kila mtu anaandaa kwa sababu ya kujitetea mwenyewe.
Sasa ikitokea labda muyamalize wewe na Chino, muombe msamaha, mkae chini muyamalize, kwa sababu nyewe ni ndugu najua. Wewe uko tayari?
Mimi sina noma na mtu mzee wangu. Kila mtu mimi nacheka naye, sina noma na mtu yoyote. Niko kwa Diamond nacheka na Alikiba, nacheka na nani, nacheka na nani. Sijai kuwakosea. Sio unaelewa? Kwa hiyo mimi sinaga noma na mtu wala yeye hajanikosea mimi kwa sababu ila mimi nilimind pale anaponiambia mimi nitakapomkuta popote mimi nampasua. Hey! Unanikuta popote unanipasua shehe. Sawa, mimi niko mimi nyumbani pale niko muda wote. Nimetoka sasa hivi nyumbani nimekuja hapa. Kama atakuja mimi nataka nione sasa, je atanipiga?
Atakuwepo hapa leo.
Ndo namsubiri nione kama ananipiga au vipi. Au kama ninaandaa pambano baridi.
Sikia huko bana.
Mimi sina noma sasa, yeye ndo alosema. Mimi nimesema mimi nimekuja nimepewa taarifa na mshikaji wangu pale dukani anaitwa Hope. Jamaa ndo anakuja kuniambia bwana Nyori, Chino akasema akikuona sijui nini anakupasua popote na kuchapa. Mimi shehe unanipiga, nimekukosea nini? Alafu yani kama unajua msanii kama yule si msanii yule. Kama msanii vitu kama hivi unaachana navyo. Yaani unavitupa kule. Hey, ndio ushindana na Nyori tena shehe wangu da.
Ashakuwa msanii mkubwa yeye.
Ashakuwa msanii mkubwa yule.
Anaruka anaenda South Africa.
Sema uone itakuja kuwa mbaya kwa baadaye kwa upande wako. Ikija hapa kweli akakudhuru kama alivyosema, labda kama ukikutana sehemu nyingine na wewe na yeye anakupasua.
Kunizuru hawezi yani. Mimi akinipasua mimi ndo nashega. Yeye ni msanii. Mimi nikimpiga chupa ya kichwa shwa imemchana hapa amepasuka, atafanya show wapi? Mimi nitaenda kwetu na familia nzuri tu kule juu. Mimi sikufichi, mimi familia yangu mimi najiweza, nisema ndio hivyo nikataa kutokana na mazingira fulani. Mimi nikirudi nyumbani na nakaa na nina gari la kutembelea na kwangu mimi ni. Lakini mimi sina show hizo. Nimeliacha pale ambalo gari kwa natembelea mzee wangu mimi ndo nikapewa mimi ndo kwa nakuwa natembelea. Nimetembea siku kadhaa tu. Nikaliacha. Nikaona mimi gari siliwezi yani. Nimeliacha mimi. Kwa hiyo nikisema mimi amenipiga najua mimi nikienda nyumbani mimi ndashughulikiwa nitapona. Mimi nimempasua uso shwa, haya meno ametoka, ataimbia wapi? Unaelewa? Mimi amenipasua mimi uso, mimi ndajishughulikia ndapona. Nimevaa kofia yangu naruka na nacheza fresh.
Wewe mzee wangu sasa hivi uko kwa Bigi pale unakula maokoto safi.
Kibosi. Yaani nikwambia kibosi, yani kibosi kweli.
Ulianza kama utani ujue.
Iwe yani kia, yani unaambia mchicha anaanza kama mbuyu, mbuyu kama mchicha. Ndio hivyo inavyokuwa. Mchai kumuomba Mungu, kujua nini unafanya na ukiheshimu kitu unachokifanya, hivyo.
Sasa hivi karibu kila show nakimuona Diamond ameenda labda sehemu fulani Zanzibar wapi, lazima naende kuone pale.
Mimi nitakuwepo inshallah. Yeah. Bila kumuuzi bosi. Unajua bosi akiuziwa tena, bosi hataki kumuuzi. Yeah, kwa hiyo mimi naomba Mungu mambo yaende sawa. Shows zikitokea inshallah tunafanya.
Wale washikaji wengine ukiachana Chino kina Daddy Boy wale kina Poshi wale mnaongea.
Mimi sina story nao, ila tukikutana wewe anakuaje dogo kama kaa basi imeisha. Ila sina story kwamba wewe anakuaje wewe tumekaa tunapiga mimi. Hamna.
Wewe uliamua kuichukia ile gang nzima.
Mimi niko mwenyewe kama mwenyewe. Mimi waga mimi sikufichi. Hujai nikuta mimi na gang nyuma. Ushanikuta mimi na gang? Sina gang mimi. Wala mimi sina wana ile kusema nina wana. Mimi nikuaga ni mimi kama mimi. Mimi mwenyewe ni mimi mwenyewe. Ya, ndio maana wote wanaponifumania ni mimi. Ya, ndio maana ukinikutaga huku tumesafiri tumeenda wapi, unanikuta mimi sinaga mtu wa kusema bado nimeongozana naye. Mimi peke yangu ni mimi peke yangu. Basi.
Kwa mfano sasa hivi msanii yoyote labda anataka umfanyie challenge yake, ukiachana na bosi wako ambaye Diamond, unamfanyia kwa shilingi ngapi?
Yaani mimi kwa inategemea na msanii mwenyewe jamani, kiukweli. Tunaoneana huruma. Inawezekana underground amekuja mwanangu Nyori naomba nisupport hivi, mwambie bwana mimi nataka milioni 1. Utakuwa umeua shi. Inakuwa sio kweli. Kwa muda mwingine unamwangalia msanii, kuna msanii mwingine huyu bwana, huyu familia unamfanyia bure. Unamfanyia bure. Huyu bwana wewe utanipa 200,000. Bwana wewe utanipa 500,000.
Nyori, pale WCB kuna madansa wengi. Hivi unahisi nafasi yako pale ipo pale? Sasa unaona kuna madansa wengi sana, madansa wa Mbosso, wa Lava Lava, madansa wa Zuchu, usiseme. Diamond ndio usiseme sasa.
Hata si ushasema dancer wa Zuchu, dancer. Kwa hiyo hapa kuna kila dancer na upande wake. Yeah. Kwa hiyo dancer wa Zuchu ni wa Zuchu, wa Mondi na Mondi. Ila ikihitajika kujumlishwa tutajumlishwa. Yeah bro. Ndio iko hivyo.
Vita ziishe.
Mimi sina vita na mtu. Mimi sina vita na mtu yani hata kidogo yani. Kwa hiyo mimi wala mimi nimenyoka hivi yani. Yeah.
Mwambie basi mjomba Chino hapo, anko Chino bwana, yaishe bwana ndugu yangu.
Siwezi kusema aishe kwa sababu mimi sijaanzisha ugomvi wowote. Yeye ndo akuniambia mimi aishe. Sababu mimi sijai kumtukana. Au nisha kutukana she? Sijai kutukana. Yaani sijai kumwambia kitu kibaya chochote. Kwa hiyo ni yeye tu alokuja akaniambia akiniona ananipasua, kwa hiyo mimi nasubiri siku ya kupasuliwa basi. Yeah.
Kwa mzee wangu mwaka ndio huo umeanza. Ndio umeingia, umechangamka changamka. Najua pale WCB pia mpoi pale, ma challenge kila siku. Sasa hivi mpo na mapozi. Umejipangaje?
Mapozi bado challenge yani. Yaani hata promo bado she nakwambia yani hata promo yani mapozi hata promo bado.
Bado.
Kwa hiyo tukisema tuanze, tumeua pale. Yaani ndio kwanza tunaanza yani wewe hizi vile unavyoona video veni vya kama ni mboga ndio kwanza tumeweka vitunguu. Kwa nyanya bado, si vitu mboga yenyewe nyama bado.
Sema unajua sana kupika wewe.
Mimi sijui, mimi ndo nyumbani.
Mimi mama yangu ndo anajua kupika, kwa hiyo nikaiga kwa maza, si unajua?
Unaga sasa zako pale unapika pika ubwabwa nini unaona mzee wangu vipi ataoa kweli?
Hapa mimi nataka kupika, nimegonga msosi wangu fresh, sotojo fulani hivi kali.
Ah?
Ah. Sotojo fulani hivi la kibabe.
Eh.
Sisi tunataka sotojo la kibabe.
Eh bana, anaitwa Nyori Wanaman.
Unaona ile? Hili sotojo fulani hivi kulipika mwenyewe yani.
Eh.
Eh.
Hii nani gani?
Hiyo nyama ya kuku fulani hivi.
Nyama ya kuku.
Eh.
Eh.
Nimelipiga hapo, unajua mama mtu yuko pembeni pale huyu hapa.
Ah, ametulia.
Ah.
Kwa sababu muondoka shemeji umemwacha nyumbani.
Huyu hapa amepoa, kalala.
Eh.
Ni mzuri, wanasemaje?
Ah, usimwonyeshe Joshua shemeji. Ah.
Waliniibia, nilionyesha mara kwanza waliniibia. Hao hao, hao hao.
Eh. Eh.
Hao hao.
Wakina Chino Wanaman.
Ah, wabaya sana hao. Hao wanakwambia, oh, mimi naenda kazini, mke wangu anamwambia mimi naenda kazini.
Ah.
Oh, naenda kazini kwa hiyo ah, ndio nyamaza.
Eh. Ah, oya sikiliza. Kwa hiyo mwanangu ugomvi wote kumbe umeanzia kwa shemeji kule wakina Chino.
Ah, mimi kule ndo hata wala sikuna niligi sana.
Eh.
Ah. Yeah, mimi nilikutaga tu DM zake basi. Ah. Kona bwana eh.
Kam DM shemeji nani shemeji yangu hapa sasa hivi.
Na mimi password ya udemu niko nayo mimi, kwa hiyo naweza nikaingia kwake.
Ngoja. Chino unajua na mzungu. Sasa ukisema anakuwa na DM tena.
Sasa kipindi hicho mimi na yule mwanamke tumeshaachana. Kila mtu anafanya mambo yake.
Eh.
Yeah, kwa hiyo yani
Unajua ugomvi wenu si hujaanzia kwenye interview.
huku labda kwake, ila mimi wangu mimi nashangaa tu umeanzia pale, umeanzaje au vipi? Yani sijaelewa.
Eh.
Ah.
Oya, huu ugomvi unaambiwa mimi naununua. Sasa sikiliza. Nitamtafuta Chino, nitapiga naye story pia tujue kwa upande wake anazungumziaje. Sababu mwanetu Nyori Piano kashazungumza mengi sana. Eh, unajua sisi kama waandishi vitu balance story tujue na Chino naye anasemaje. Ni kweli Chino alizama DM kwa shemeji yangu hapa kwa Nyori akamcheki ili wamalizane. Mimi sielewi. Naitwa Chuck Official, nyuma kamera ilikuwa ni Joshua Moshi na ilikuwa ni Spotlight. We out here.
Spotlight.